This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu why celebrate the risen Christ. Scripture yetu itakuwa ni scripture nimeitaja wiki hii sana, Isaiah 53 na mstari wa 10. Isaiah 53 na mstari wa 10. Isaiah 53 na mstari wa 10. Inasema, lakini Bwana aliridhika kumchimbua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno ambalo linazungumza kama Isaiah 53 inazungumza juu ya mateso ya Yesu Kristo. Yote kutoka verse 1 inazungumza kuhusu mateso ya Yesu Kristo. Huu ni unabii uliotolewa na nabii Isaiah miaka mingi kuhusu kuja kwa Yesu na kuhusu moyo wa Mungu. Specifically Isaiah 53 verse 10 inatuonyesha kuhusu moyo wa Mungu kuhusiana na kuja kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliridhika. Zingine za Kiingereza inasema he was pleased, yaani alifurahia kumjeruhi, akamweka katika huzuni, na tafsiri NIV, akamweka katika huzuni ama akamhuzunisha, yaani Mungu akamhuzunisha Yesu. I need you to understand hiyo nimesema kwanza nieleze. Mungu aliridhika, ni kama inasema Mungu aliridhika kumhuzunisha Yesu. Ni kama inasema Mungu alifurahia kumhuzunisha Yesu. Ni kama Biblia inasema Mungu alifurahia kumfanya Yesu kuwa sadaka kwa sababu ya dhambi. You make his soul an offering for sin. Na kwa njia hiyo ndio njia Mungu alikuwa ameandaa ya kwamba Mungu ataona mazao ya watoto wake kupitia huzuni hiyo. Hii scripture inatusaidia kutumulikia moyo wa Mungu wakati Yesu alikuwa anateseka hiyo Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Sana Alhamisi wakati walipomshika na kumtesa usiku wote, na Jumaa wakaanza kumpeleka kwa Kayafa, baada hiyo wakampeleka kwa Herode, akakatiwa kauli, wakamtoa, wakasema asulubishwe, wapewe Barnaba, lakini Yesu asulubishwe. Wakapewa, wakamtesa, wakampiga na mijeredi ambayo ilikuwa inatoa ngozi yake, ama viboko hivyo vya Warumi vilikuwa na machuma, vilikuwa viboko vya machuma na zilikuwa zinauma mwili wake wote, inapasua, inararua mwili wake. Baada hiyo wakambebesha msalaba, wakampeleka nje ya mji mpaka kwa huo mlima tunajua unaitwa Calvary, wakamwagika msalabani. Nataka kusema ya kwamba njia ya kuagika watu msalabani haikuanza na Yesu. Ilikuwa ni njia ya kupea adhabu watu wale ambao wako condemned, wamekatiwa kauli kifo katika nchi hiyo. Hiyo ilikuwa ni njia moja, lakini kwa Yesu walienda beyond, okay, ile ya kawaida. Na Warumi, njia hii ya kuagika mtu msalabani ilikuwa inaleta mateso na uchungu mwingi sana kwa huyo mkora, kwa sababu si kama ile tunajua ya Kiulaya ya kudungwa sindano mtu anakufa hapo hapo.
Hata si kama ile ya kuwekwa kamba kwa shingo. Unajua kuwekwa kwa kamba kwa shingo, ukikazwa kidogo tu umekufa. Au you have not even 3 minutes, you just die when they cut off your oxygen. You just die immediately. Ile tunasikiaga nyingine ni ile gas chamber, mtu anawekwa kwa room, anawekwa gas, anapumua hiyo gas, anakufa tu mara moja. Lakini hii ya Yesu ambayo Warumi walimwadhibu Yesu, walimwadhibu kama mkora mkubwa kabisa. Hiyo ndio Barnaba alikuwa muuaji, alikuwa amewekewa atasulubishwa. Lakini Wayahudi wakasema wafunguliwe Barnaba, Yesu asulubishwe msalabani. Hiyo basi ilikuwa ni njia ambayo ni ya maumivu makubwa, sababu kama vile maybe tunajua ni ya kwamba katika hii njia ya msalaba walikuwa wanatesa huyo mkora kama vile walimtesa Yesu, wanampiga na mijeredi, mijeredi ambayo kama angepitishwa hiyo ya 39 angekufa tu, lakini sababu hawakutaka akufe, walimpiga mpaka karibu akufe, lakini wakambakishia uhai ili waendelee kumtesa. Unaona ya kwamba kutoka hapo wanambebesha msalaba na hana nguvu. Habari hiyo unajua ukisoma kitabu cha Luka ya kwamba hata ilifika mahali akashindwa kubeba msalaba sababu hakuwa na nguvu nyingine imebakia, na wakaleta mtu mwingine amsaidie. Nao sasa Warumi wakishapiga mtu hana nguvu, alafu anabebeshwa msalaba wake. Na pale ambapo walikuwa wanampeleka ni juu ya mlima. Wale wameenda na mimi Israel mara kadhaa wanajua ni juu ya mlima. Kutoka pale nyumba ya Herode iko, walikuwa pande ka mlima ili waende mahali pa juu na watoke katika mji. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi kubwa, ilikuwa ni maumivu kubwa. This is the highest suffering that any human being could be put through na a survive. Unapoangalia hawakufanya mikora ile mingine, hawakuwatesa kama vile walitesa Yesu. Na hii njia ya msalaba pia Warumi baada ya mateso hayo walikuwa wanapeleka mtu pale wanataka kumsulubisha, mostly in the public arena. Sababu ilikuwa ni njia ya kuhumiliate huyo mtu, wamvunje moyo wake, wamfanye asafe beyond. Sasa alikuwa anapelekwa in the public arena, na akishapelekwa public arena wanamfunga na mikono na kamba, ama wanampigilia misumari miguu na mikono, alafu wanamsulubisha. Na hii msalaba haikuwa ati iko huko juu vile unaona saa nyingine picha inaoneshana. Okay, sababu yuko public arena, alikuwa akuwe mahali ambapo mnaweza kumtukana, mnaweza kumtemea mate, mnaweza kumpiga. Kwa hivyo haikukuwa msalaba hakuwa huko juu kabisa. Hapa tu ndio wapitaji wa barabara wanamtukana. Biblia inasema wakamtukana, wakamwambia wewe ulisema utajenga hekalu, jitoe juu ya msalaba. Wanamuongelesha tu uso kwa uso. Biblia inasema wakamtemea mate. Ilikuwa ni njia ya humiliation, wakamhumiliate. Na above all that, saa hiyo wamemtoa nguo, okay, mbele ya umati, wamempiga, nyama zimepasuka pasuka. Na nataka kupaint hiyo picture. Saa hiyo yote, wandugu na wadada, Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona. Kwa nini Mungu alikuwa anavumilia? Hapo ndipo tuko siku ya leo. Sababu hiyo ndio inatufanya tushangilie siku ya leo. Mungu akiwa mbinguni alikuwa ana mambo mawili yanatendeka. Moja ni hilo tumesoma ya kwamba aliridhika. It pleased the Lord. Aliridhika kuona yale yanatendeka, kwa sababu kutoka mwanzo alikuwa ametafuta yule ambaye atalipa gharama kwa niaba ya wanadamu, ili wanadamu waweze kurejezwa mahali pao pale ambapo Mungu alikuwa amewaweka wakati alipoumba Adam na Eve. Makusudi ya kuumba Adam na Eve ilikuwa ni wakae na yeye milele, ili waweze kuangalia dunia hii na Mungu awe akiwatembelea milele. Hawakuwa wakufe, lakini kwa sababu ya dhambi kifo kikaingia. Na Mungu alikuwa anataka kurejeza mwanadamu katika level hiyo ya urafiki wake na Mungu. Ndiposa hapa tunaona ya kwamba hata kama Mungu alisikia uchungu wakati mwanae anaumia, wakati mwanae anaumia, wakati anapigwa, lakini Mungu alivumilia Kwa sababu yako na mimi. Sababu hiyo ndiyo njia ilikuwa ya kurejeza mwanadamu uhusiano wake na Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo hapa tunaona mambo mawili yanatendeka at the same time. Mungu anafurahia na Mungu anaumia. Hallelujah. Scripture hii inatuonyesha moyo wa Mungu, position ya moyo wa Mungu kama Mungu ambaye alikuwa tayari kuvumilia kwa uchungu mkubwa ili makusudi ya moyo wake kwa mwanadamu yatimie. Pia alikuwa tayari kuvumilia uchungu huo wote ili ya kwamba unabii wake aliouzungumuza kwa shetani shambani la Eden, akamwambia shetani, mbegu ya huyu mwanamke, mbegu ya huyu mwanamke siku moja itakucrush kichwa chako. Na njia ya kucrush shetani ilikuwa ni hiyo ya huyu Yesu aweze kuvumilia mateso, akufe ili aende kuzimu, aweze kupigana na mashetani na mapepo, atoke katika ushindi. Hallelujah. Hiyo ilikuwa ni njia ya mlango wa Mungu wa kuingia kuzimu. Hiyo ndio Mungu alikuwa amechoose kuingia kuzimu ili ya kwamba aweze kutuletea ushindi. Hapa ndipo tunaona Yesu ni uhusiano tu wa Mariamu mwanamke na Roho wa Mungu. Mnakumbuka katika Luka, malaika akamwambia Mariamu, wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako, utapewa uwezo wa kuzaa mwana. Mariamu akasema, itakuwaje na mimi sijui mwanaume? Sababu kawaida mwanamke hupata mtoto kwa mwanaume. Lakini malaika akamwambia sio hivyo, we Roho Mtakatifu atakujia, kile kitakatifu kilicho ndani yako. Kwa hivyo at that moment already Mariamu alikuwa na mbegu ya Mungu ndani yake. Hallelujah. Na kama vile ilikuwa katika shamba la Eden, Mungu alimwambia shetani, mbegu ya huyu mwanamke. Sasa hapa tunaona ushirika wa ukombozi ni wa wanawake na Mungu. Wanaume wasiseme amen. Asante sana. Na wanaume waseme amen, kwa sababu sisi wote ni mabikira wa Yesu, wanaume na wanawake. Kwa hivyo I'm trying to explain something very wonderful. Praise the name of the Lord. Basi hapa inatufunulia moyo wa Mungu na furaha ya moyo wa Mungu na uchungu wa moyo wa Mungu. Mambo mawili yanapelekana, furaha ya moyo wa Mungu na uchungu wa moyo wa Mungu. Kwa nini Mungu alikuwa na furaha? Nikasema ya kwamba ni kwa sababu unabii wake uliotolewa wakati wa creation unatimia. Huzuni ilikuwa ni ya kwamba mwanaye anateseka na hajafanya chochote. Mwanadamu ndio alitakikana kuteseka, na sasa mwanawe akawa ndio anateseka kwa niaba ya mwanadamu. Siku nyingine nilisema hivi, nataka kurudia tena. Ni kama muuaji apelekwe kotini, alafu judge, wale wanajua system ya koti, judge akiwa amekaa pale atoke katika kiti chake akuje mahali mshtakiwa anakaa, mshtakiwa aende ambiwe enda kalia kiti ya judge. Sasa judge. Na judge hajakosa, lakini anachukua mahali pa mshtakiwa. Mshtakiwa ndio aliuana, mshtakiwa ndio alikosa. Sasa hiyo ndio position yetu. Ni kama Mungu alikuja katika mahali petu pa hukumu, sababu tulihukumiwa kifo pale katika shamba la Eden, tulihukumiwa kifo. Sasa Mungu akakuja akasimama pahali pa aliyehukumiwa, na ndio wewe na mimi. Sasa sisi tumesimamiwa na Wayahudi na Warumi wanadamu, tukijaji nani? Yesu. You catch up that? That's what happened. Sasa akawa ya kwamba yeye ambaye hana hatia, the judge, sababu Mungu ndiyo judge, yeye ambaye hana hatia akatoka katika kiti cha kuhukumiana, akasimama pa mshtakiwa, naye mshtakiwa akakalia kiti amustaki, na huyu mshtakiwa akawachwa huru, na huyu ambaye hana mashtaka akauawa kwa niaba ya muuaji. Ndipo sasa unaona hapa wali exchange Barnaba muuaji anasimamia human race. Okay? Watu wakasema tupewe Barnaba, na huyu Yesu ambaye anaitwa Yesu wa Nazareti asulubishwe. Sasa Barnaba anasimamia human race, Yesu anasimamia Mungu. Sasa ni kama Mungu kwa njia nyingine, sisi wanadamu tuliohukumiwa na Mungu, Mungu akakalia, akaenda kwa doki yetu ya kustakiwa, na sisi tukakalia kiti cha judge tukamhukumu. Mambo ya kifo cha Yesu ina maana kubwa sana mbele ya Mungu. Hallelujah. Katika nafasi hii iliyochanganya huzuni na furaha katika moyo wa Mungu, ilichanganya huzuni na furaha. Ndiposa hapa Isaiah 53 unaona ilimpendeza Mungu, ndio Biblia inavyosema. Katika moyo wa Mungu ninaona ni kama kulikuwa na wimbo wa ushindi kwa sababu ya ushindi wa wanadamu. Hata kama alikuwa na huzuni, lakini alikuwa anafurahia. Zekaria 3 na mstari wa 17 inasema ya kwamba the Lord your God in your midst, the mighty one will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing. Naona kama mbinguni kulikuwa na furaha sana katika moyo wa Mungu. Amen. Hata kama haikukuwa kama siku ile alifufuka ati malaika walichukua vinanda wakaimba mbinguni, lakini tunazungumza mambo ya moyo wa Mungu. Alikuwa na wimbo, sababu katika Zekaria inasema kwamba Mungu atatuliza mioyo yetu. Hallelujah. Atakuwa katikati yetu, atulize mioyo yetu, atuokoe, lakini atafurahia kwa furaha na upendo, atafurahia kwa kuimba. Nafikiria katika moyo wa Mungu kulikuwa na wimbo wa kushukuru, kulikuwa na wimbo wa jubilation. Hallelujah. Kwa nini tu celebrate? Tunaendelea tu kuangalia kwa nini tu celebrate the risen Christ. Ni kwa sababu, wandugu na wadada, makusudi ya Mungu katika Waefeso 3 mstari wa 10 yalitimilika. Nayo makusudi hayo ni nini? Waefeso 3 mstari wa 10 nasema his intent, okay? Ili sasa kwa njia ya kwa kanisa, lakini tuseme tutafsiri Kiingereza, okay? His intent kusema makusudi yake kupitia kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi alitaka ijulikane na wafalme na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Kwa nini tuna celebrate? Sababu hapo ndipo Mungu alitutambulisha sisi wanadamu katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba sisi ni watoto wake. Hapo ndipo Mungu alitutambulisha katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba anatupenda. Hiyo gharama aliyolipa, kama Biblia inasema katika Wakorintho ya kwamba there is now no condemnation to them who are in Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Hapa tunaona kwa kitendo hiki cha kutupea mwanawe wa pekee, makusudi yake ilikuwa ya kwamba aweze kututambulisha katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Sasa tunajulikana, si tutajulikana, tunajulikana. Mapepo yanajua position yako. Mapepo yanajua upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Mapepo yanajua gharama ambayo Yesu alifanya nini? Alilipa. Mapepo yanajua vile Mungu alivyotaka kutimiza wakati huo. Na sisi tukijua yale Mungu alitaka kutimiza, tuyachukue yakuwe yetu, tuweze kuyatangaza katika maisha yetu, tutaishi kitu kinaitwa na Biblia new creation. Kwa hivyo sasa Mungu alitaka ya kwamba aweze kurelease a new dimension ya creation. Hallelujah. Wakati Biblia inasema ya kwamba kupitia kanisa makusudi ya Mungu yalikuwa ni aweze kuwajulisha ulimwengu wa kiroho. Waefeso 6 mstari wa 12 inatueleza vizuri sana. Vita vyetu sio wale wako na nyama na damu, lakini ni nguvu za utawala. Hallelujah.
Kwa hivyo kile alikuwa anataka ni kutuingiza katika utawala huo, katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Tunapopigana vita vya kiroho, tunakuwa ya kwamba tuna haki ya ushindi uliotolewa na Yesu Kristo. Ukishika hii vizuri, wa ndugu na wadada, maisha yako kama mwombezi ama Mkristo ita change. Relationship yako ita change. Your mindset ita change. Hallelujah. Kwa hivyo sasa kile ambacho najaribu kukuonyesha ni ya kwamba hata mapepo yanajua ya kwamba Mungu alilipa gharama ili tuweze kutambulika katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo tunapoomba ama tunapopigana vita vya kiroho, hatumsihi shetani na hatumuombi Mungu atupe favor. Tuna haki ya ushindi wetu katika ulimwengu wa kiroho. Lazima hii itatupeleka katika level ya tukiomba, tunaomba na a positive mind. Hallelujah. Makusudi ya Mungu ilikuwa ya kwamba wale wanaotawala ulimwengu wa kiroho wajue mwanadamu amepewa uwezo na nguvu hapa duniani na juu mbinguni. Hallelujah. Yesu mwenyewe anasema nimewapea nguvu na uwezo. Chochote mtakachofunga hapa duniani hata mbinguni watatambua kimefungwa. Si mbinguni, rather katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ile unaona tunaomba tunakataa, mapepo yanajua haki yetu tuko nayo. Lakini kwa sababu vile mapepo ni kichwa kubwa na inataka kujifanya haisikii, ndiposa unaona ina persist. Na wewe usije ukavunjika moyo ati haikutendeka. Wanajua already wamefanya nini? Wameshindwa. Hallelujah. Kwa hivyo makusudi ya Mungu ilikuwa ni ya kwamba atutambulishe, that was the point, katika ulimwengu wa kiroho. Makusudi mengine ni ya kwamba kupitia mateso ya Yesu, Mungu akajiundia mtu mpya. Hallelujah. Mwanadamu akapewa neema mpya ambayo inamsaidia, kama vile nimesema hapo awali, kutambulika katika ulimwengu wa kiroho, na pia akapewa mamlaka ya kuoperate kama kiumbe cha kiroho akiwa katika mwili huu wa hapa duniani. Hata hiyo sikusikia good amen. Hallelujah. Wacha tusome Waefeso 2 mstari wa 15. This should change your mind forever. By setting apart aside in his flesh the law with its commandment and regulation, which is this law? Moja ni ya kwamba mwanadamu amekosa na amefukuzwa mbele ya macho ya Mungu, na kila mwanadamu atakufa kwa sababu ya dhambi zake. Can I repeat again? Sheria hii ni gani? Ni sheria iliyotutenga kutokana na uso wa Bwana. Ni sheria ambayo ilituwekea kiambaza, a separation, ya kwamba hatungeweza kuja freely kwa Mungu. Sheria hiyo ndio ambayo ilikuwa inanena hukumu yetu sababu ya dhambi za wanadamu ama dhambi za Adam. Lakini alipokuja huyu Mungu kupitia Yesu Kristo, ndio Biblia inasema by setting aside in his flesh the law with its command and regulation, his purpose was to create in himself one new humanity out of the two, thus making peace and in one body to reconcile both of them to God through the cross, by which he put to death their hostility. Hapa hao watu wawili anazungumza juu ya Wayahudi na wale ambao walikuwa ni Wakalidai, ya kwamba Wayahudi ndio walikuwa ni kama wamekubalishwa kukaa karibu na Mungu, na wale wengine Gentiles walikuwa wakae nje. Na hiyo ilikuwa tu pia ni mfano wa kutuonyesha kwamba kuna upande wa Mungu na kuna upande wa uharibifu wa shetani. Haleluya. Lakini kwa kifo cha Yesu Kristo, wa ndugu na wadada, uharibifu na utakatifu zikaletwa pamoja. Amen. Uhai wa kiroho na kifo cha mwili ukaletwa pamoja. Rather, uzima wa milele, uzima wa kiroho na condemnation ya kifo zikaletwa pamoja, na Mungu mwenyewe Akareconcile. Yeye mwenyewe ndio reconcile huo mpaka ambao ulikuwa hapo kati ya utakatifu wa Mungu na condemnation ya shetani. Yeye ndio aliishughulikia, akaiondoa. Hallelujah. Kupitia msalaba, hii scripture ya Efeso 2:15 inasema kupitia msalaba akareconcile. Hallelujah. Na akaput to death hostility ya upande huo wa kiroho. Upande wa kiroho ni upande wake, haungechanganyana hata kidogo na upande wa dhambi za wanadamu ama upande wa dhambi za shetani. Mwanadamu alikuwa separated. Hallelujah. Hakuna kitu kingeleta dhambi, mwenye dhambi karibu na Mungu, lakini Mungu mwenyewe, hallelujah, akatoa formula, akawaka out a formula ambayo italeta mwanadamu mwenye dhambi kukubalika katika utakatifu wa kiungu. Hallelujah. Kwa nini usiinue mkono useme asante Yesu kwa kazi uliyokamilisha juu ya msalaba? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba tuna celebrate kazi ya msalaba kwa sababu Mungu alikamilisha mambo makubwa. This one I want to repeat the third time because to me it was coming to me very powerfully. Ya kwamba kwa dhambi zetu tulikuwa condemned. There was no way tungekaribia Mungu. Mungu alijaribu kupea hata wana wa Ibrahimu njia za kujitakasa, njia za kuja mbele za Bwana, njia za kutoa sadaka. Akawapea formula ya Walawi, mambo yote, lakini mambo haya yote mwanadamu hakufaulu kuqualify mbele za Mungu. Unamuona ana fail, hata akienda atoe sadaka bado ata fail. Hata akienda ajitakase bado ata fail. Alihitaji kuja mbele za Mungu every time, every occasion. Alihitaji, ndugu na wadada, utakaso wa kila mara. Lakini ndugu na wadada, kwa kifo cha Yesu, yeye Mungu akawaka out a formula vile ambavyo mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu condemned, ataletwa upande wa utakatifu wa Mungu, na utakatifu wa Mungu utakubali kuaccommodate mwenye dhambi. Yeye mwenyewe a make peace, sababu palikuwa na big enmity between the righteousness of God and sin of a human being. Hazingekutana, hazingekubaliana, na kama hata mtu angeattempt kukaribia Mungu na dhambi, alikuwa tu anakufa, sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Ndiposa leo unaona watu wanaishi very carelessly, sababu Bwana Mungu ali make peace yeye mwenyewe. And this is what people don't understand. Ali make peace, ati hata ukifanya dhambi namna gani, uliitie jina la Yesu, bado Mungu atakurehemu. Biblia inasema hata dhambi zenyu zikikuwa nyekundu kama damu, ukiitia jina la Yesu atalitakasa. Sasa tunafurahia sababu yeye Mungu ndio ali make that peace, akalipa gharama ya hiyo peace. Oh, hallelujah. Naona mission anasema a good amen, sababu yeye ni mwinjilisti, anajua gharama ya mwanadamu kulipiwa aokoke awe mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe, the point in this scripture, aka make peace, aka accommodate dhambi ili isionekane tena, lakini iko, lakini pia kwa damu ya Yesu ikafunikwa, sasa haina. Ndiposa sasa Biblia inasema katika Wakorintho nini? There is no now no condemnation. Not that you have no sin. It is there, but it's covered, never to be remembered. God made peace with himself. God made peace that gave you life. God made peace that gave you eternal life. Oh, hallelujah.
Akamtoa mwanawe wa pekee alipe hiyo gharama. Scripture ya tuangalie scripture ambayo on that point itatusaidia sana sana sana. Hey, mtu aseme hallelujah. This is my time of victory. This is my time of victory. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka kuleta neno lingine ambalo litatusaidia kuelewa mambo hayo zaidi, nalo liko katika kitabu cha Warumi 8. Nimeliquote lakini wacha tulisome sasa. Mstari wa kwanza. Okay? Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Hukumu iko lakini haina adhabu. It is powerless. Ndiposa we need to hold wokovu na heshima. Kusikia tu umeokoka, unatakiwa kuheshimu wokovu. You need to kuheshimu Yesu na njia nyingine ya hali ya juu. Ukisikia tu jina yake imetajwa unapiga magoti. Ukisikia jina yake imetajwa unalala chini. Ukiona dhambi unatoroka. Yes. Hallelujah. Biblia inasema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu ya walio katika, hakuna hukumu ya adhabu. Hukumu ile iko haina adhabu. Hallelujah. Tuendelee kidogo, iko scripture nataka hapo kuona. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya nini? Sheria ya dhambi. Lazima uunderstand sheria ya dhambi, sheria ya hukumu. Okay? Sasa hata kama iko haina nguvu. Unaona? Ameniweka huru kutokana na hiyo sheria ya dhambi na sheria ya mauti. Every person that sins will die. Hiyo ni kitu Mungu alikuwa amesema, lakini haijafutwa. Haijafutwa. Iko tu. Yeyote atakayetenda dhambi atakufa. Lakini kwetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo, imeondolewa nguvu ya hiyo kifo, ikawekwa neema ya kuishi milele. Hallelujah. Sasa hiyo sheria ya kifo haifanyi kazi. Hiyo sheria ya dhambi haifanyi kazi ndani yetu. Verse 3 inasema ya kwamba maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Hallelujah. Yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Kabla Yesu hajakuja, sheria ilikuwa dhaifu in what way? Ilikuwa dhaifu sababu haingetuachilia. Haikukuwa na uwezo wa kuachilia mwanadamu out of the condemnation. Yes. It was there speaking death penalty to every human being. Lakini Yesu alipokuja, kwa vile sisi tulikuwa dhaifu, hatungeweza kushughulikia kulipa hiyo gharama, yeye mwenyewe alilipa. Yeye mwenyewe alilipa hiyo gharama ili ya kwamba sisi tuwe huru. Kuhukumu ni kusema nini? Sababu inasema ya kwamba alihukumu dhambi katika miili yetu. Sababu hii miili already ilikuwa imebeba condemnation, kifo cha milele. Kwa sababu ya dhambi za Adam, kila mwanadamu alikuwa anatembea, hata wale hawajaokoka wanatembea na hiyo hukumu iko ndani yao. Unaona, unapomwamini Yesu Kristo, yeye ndio ana nguvu za kukondem. Unaona, hiyo nguvu ya dhambi iliyo ndani yetu, yeye ndio ana Nguvu ya kuhukumu. Kukondemn ni kuhukumu. Kuhukumu ni kutangaza ya kwamba wewe ni mkosa. Ni kutangaza kwamba utapewa punishment. Mtu akienda mbele ya judge atangaziwe hukumu, ni declaration ya kusema amekosa. Na hapo hapo at the same time inabeba adhabu, either ni fine, ataambiwa alipe kotini. Hiyo fine inakugharimikia wewe, hizo pesa zako inakugharimikia wewe usifungwe jela. Inalipa, inakulipia hiyo pesa, inakulipia, inakusimamia ili usiende jela. Unaona? Hiyo pesa ndio inakufungua. Haleluya. Sasa sisi gharama ya Yesu ikatulipia hiyo hukumu ya kifo, ikatulipia mahali sisi hatungeweza. Haleluya. Kwa hivyo tunasherehekea wiki hii Yesu aliyefufuka kwa sababu alitulipia gharama ya hatia zetu zote. Haleluya. Warumi 8 inasema, then therefore now there is no condemnation. Nani anaweza kuwahukumu? Hakuna mtu anaweza kuwahukumu. Wandugu na wadada, sometimes Christians wanaishi double life. Na hiyo double life inawasumbua sana kwa sababu wanakaa wamefungwa na wamefunguliwa. Lakini sababu ni wanadamu wako hii dunia, udhaifu wa mwili unaleta kushindwa na nguvu za dhambi. Kwa hivyo wanaishi katika dhambi. Anasema ameokoka lakini anaishi katika, kwa sababu hajakubali kujipeana ili aenjoy benefit ya uhuru unaotokana na kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wandugu na wadada, tukipita level hii ya kuacknowledge gharama iliyolipwa na Yesu msalabani, wandugu na wadada, tutaishi maisha ya furaha. Hallelujah. Tunafanyika viumbe vipya. Tunapata nature mpya. Ndiposa tulisoma Waefeso 2 mstari wa 15. By setting aside in his flesh the law with its commands and regulation, his purpose was to create in himself one new humanity out of the two. Tukaumbwa, tukawa kitu kipya. Hallelujah. Tukaumbwa, tukawa kitu kipya. Nataka kwenda haraka. Kuteseka kwa Yesu pale msalabani kuli accomplish mambo kadhaa. Moja, ili disarm, ikamnyang'anya shetani uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake. Hallelujah. Kwani tusiangalie Wakolosai 2 mstari wa 13 14? Itatusaidia kuelewa zaidi. Praise the name of the Lord. Wangapi wanasikia wana move from one level to another level? Uhuru wa Kristo uwe pamoja na wewe. Hallelujah. Kwa nini mkusema na watene na tene? Uhuru wa Kristo ni wa milele. Uhuru wa Kristo kwa sababu alitufungua milele na milele. Amen. Scripture hiyo tuangalie. Akiisha kuifua ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake. Sababu Yesu alipokuja akachukua ile hati ambayo ilitustaki, akapokonya shetani hiyo hati. Hilo maandiko alikuwa nayo, kama ile Jude 9 inasema vile alitembea na kitabu cha mashtaka ya Musa. Yesu akamnyang'anya yako, Yesu akamnyang'anya yangu. Haleluya. Hiyo hati ilikuwa na uadui na sisi, ilikuwa na uadui mkubwa na sisi, sababu ilikuwa inatuinda kila mara, inatutega ili tustaki. Haikuwa inataka mtu hata mmoja aende mbinguni.
Ilikuwa inafanya bidii kama vile shetani alifanya bidii kuletea Eve uongo katika shamba la Eden ili atoke katika raha ya Mungu. Eve alisikia ni kama raha anakula, lakini raha ilikuwa ya muda mfupi, lakini hiyo ikaharibu raha yake ya milele. Na hiyo ndio Mungu alikuja kurestore back na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Adam na Eve walipokosea wakaandikiwa makosa na Mungu na shetani. Upande wa Mungu waliandikiwa makosa na wakafukuzwa shamba la Eden. Shetani na yeye akawaandikia makosa, mastaka. Ndio Jude 9 unaona anafuata Musa mpaka hata siku ya kufa anasema Musa hatakiwi kwenda mbinguni na mwili. Alikasirika, aliua mtu, alifanya nini? Hata wewe mapepo huwa yanakufuata, yanakustaki katika ulimwengu wa kiroho. Sababu saa ingine wewe haupenyi ulimwengu wa kiroho katika maombi na ukai moyo wako ukiwa tuned katika level za ulimwengu wa kiroho. Tunakaa tuned katika level ya kiroho katika maombi, katika kumwabudu Bwana, katika kumeditate katika neno, katika kusikiza neno la ukweli wa Mungu. Ina tune up our spirit na pia inatusaidia kuwa connected na airwaves za kiroho. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na sasa hapa shetani anatembea na hayo mashtaka akikustaki kwa sababu ya mambo hata haukujua, mengine si yako, mengine ni kule ulizaliwa, mengine ni mambo tuliyorithi. Tunajikuta tunaishi lifestyle ya dhambi na we are not aware. Pengine ni community, lifestyle. Kumbe ni kama siku hizi, jana nilikuwa naambia watu wengine, siku hizi niko na shida sana. Sababu hii mambo ya kuhongana imeletwa level ingine kubwa sana, inaitwa service rendered. Ingine inaitwa facilitation. Sasa nilikuwa na watu wengine jana nawauliza, mpaka uko wapi? Huyu mtu wanasema nimpee pesa ili arahisishe mambo na ameandikwa na serikali awe akinishughulikia. Lakini sababu mlisikia tulicondemn tukaita hongo, sasa mnaita facilitation. Lakini bado ni kuhongana. Sasa nikasema Mungu tusaidie hii Kenya, nakwambia tutaombaga asubuhi na jioni, tutakase katika jina la Yesu. Watu wa biashara hawataki kusikia nikisema hiyo. But this is the truth. Hata mimi nilijikuta niko what is this? Unanifanyia kazi na unataka nikulipe. How? Na unalipwa na serikali? Hapana, unajua kuna kitu kinaitwa facilitation. Sasa kuhongana mambo leo imeingia Kenya. How many have ever encountered what I'm talking about? Hizi ni njia za shetani za kutustaki. Ni njia za shetani za anakuja anafanya community sin ambayo iko intertwined in our lifestyle, vile tunaishi. Anatubandika uchafu hata bila sisi kujua. Sababu okay, mimi sisemi lakini nafikiria, okay, acha niseme ya kwamba basi kama facilitation ni kuhongana, Bwana Mungu atusaidie, atuokoe na hii dhambi ya kijamii. Okay. Sasa anakuja tu hata mtu mwingine siku nyingine alitusimamisha pale na akasema, oh, habari yenu mzuri sana. Mnaendelea vizuri, sawa. Hapa iko baridi. Sawa. Sasa nikapiga bongo. Nikaona ni vile sasa ameona siwezi kumwambia ni kuniitisha kitu kidogo. Sasa anakuja, actually sikumpea. Mwambia Mungu akubariki sana, mnafanya kazi mzuri. So sababu because sometimes you're just struggling, where am I? So you know what I'm talking about. Saa ingine tunaandikiwa mashtaka na mapepo na hatujui. Udanganyifu wa shetani umejaa, ukora wa shetani umejaa. Sasa unaona Yesu Kristo alijua katika kitabu cha Warumi nasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Hallelujah. Sasa hapa unaona ya kwamba kuna uadui ambaye shetani anaweka katikati yetu. Lakini kwa kifo cha Yesu aliondoa huo uadui. Akaigogomezea msalabani, akainail, ikawa powerless. Hallelujah. Tuendelee kidogo in the name of Jesus.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka, haya mapepo yakanyang'anywa mamlaka, akaziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake kwa shangwe, akazigogomezea msalabani. Leo tunadili na shetani ambaye aliaibiwa na Yesu. Anaweza kukusukuma ajaribu kukuangusha, lakini kuna neema ya Bwana ya utakaso. Tunashangilia ushindi wa msalaba sababu Yesu alitushindania, wandugu na wadada. Oh, hallelujah. That's why ninashangilia wiki hii, natukuza Bwana sababu udhaifu wangu, Warumi 8, udhaifu wangu ulioshindwa kushinda sheria, Yesu alinishindania, akaniinua, akanileta katika hizi intent katika Wakolosai, ni aniweke katika ulimwengu wa kiroho, anitambulishe, akaniintroduce kwa mapepo, yananijua na majina yangu, yananijua na mienendo yangu, nikawa introduce katika ulimwengu wa kiroho. Wengine hawashiki. His intent, the makusudi ya Mungu ni kwamba kupitia kanisa atutambulishe katika ulimwengu wa kiroho sisi ni kina nani, assignment yetu ni nini. Kwa hivyo hatubembelezi mapepo, hapana. Hatusistaki. Hii maombi ya kustaki mapepo achana nayo. Yesu alideal nayo. Sisi kazi yetu ni kufanya vile Mungu ametusaidia, ametuamrisha kufanya. Kama ni revival mitaani, is our assignment. Hatubembelezi mapepo, na hakuna mapepo inaweza kusimama kinyume, sababu hii ni assignment yetu, wa ndugu na wadada. Hata irukaruke namna gani, sheria zao zote zimewekwa chini. No, there is now no condemnation to me who is in Christ Jesus. There is now no condemnation upon your life. Mashetani hawezi kukulaumu, hayawezi kukupinga, hayawezi kukustaki, sababu sheria ya uhuru wa Kristo imekuweka huru. Hallelujah! Uwezo wa uhuru wa Yesu Kristo umekuweka huru, umeniweka huru. In the mighty name of Jesus. Ninaishi hii dunia katika uhuru wa Kristo, si uhuru wangu. Ninaishi hii dunia kwa sababu ya uwezo wa Bwana Mungu, si kwa sababu ya uwezo wangu. Yeye ndio alitaka niishi huru hii dunia. Yeye ndio alitaka kwamba ninaweza hubiria watu waokoke. Yeye mwenyewe akasema wale mtasamehea watakao wamesamehewa, wale mtafunga watakao wamefungwa. In the mighty name of Jesus, akatutambulisha kwa makuu wa maeneo. Ile maeneo yote tutapeleka injili, wanajua sisi ni nani, wanajua assignment yetu, wanajua. Oh, hallelujah. Wanajua, wanajua tuko na assignment kutoka kwa Mungu. Wandugu na wadada, hatung'eng'ani katika assignment. Already Yesu ametutangulia. Yesu ametutangulia. Yesu amewapea habari ya kwamba kuna watu wa Mizpah wataingia mahali hapa, na wakiingia mahali hapa nimewapea nguvu na mamlaka ya kufungua watu kutoka katika dhambi. Oh, wana uwezo na nguvu na uwezo, haleluya, wa kufanya nini? Wa kukemea magonjwa. Luka 9, nimewapea nguvu na uwezo wa kukemea nini? Magonjwa. Chochote mtakachofunga kitakaa kimefungwa. Leo simama katika jina la Yesu. Asante Bwana, wacha tushukuru Bwana kwa kututambulisha kitabu cha Wakolosai, kututambulisha katika ulimwengu wa kiroho, kitabu cha Warumi, kwa sababu hakuna hukumu kwa sisi tulio katika Kristo Yesu. Wacha tushukuru Bwana, wacha tushangilie Bwana katika jina la Yesu. Katika wiki hii ya kucelebrate the risen Christ, tuna celebrate sababu alitutangulia, alitushughulikia. Tunamshangilia wandugu na wadada sababu ametutangulia mbele, ametutangulia mbele, ametutambulisha katika ulimwengu wa kiroho. Tunajulikana Bwana. Kila mmoja shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, kwa sababu mapepo yanakujua, yanakujua. Biblia inasema akafuta maandiko na hati zote, having wiped out the handwritten of requirement that was against us. Kama kuna kitu shetani ana demand kutoka kwa bloodline yako, leo tunamwambia katika jina la Yesu, imelipwa, imelipwa. Unajua hii sasa niliposoma na sasa hii deliverance tutakuwa tukifanya kweli? Mimi naona kama hii imetukomboa ya kutosha. Hallelujah. Sisi tunaweza deliver watu wale wengine, lakini sisi wenyewe tumekuwa delivered. Kama kuna maandiko yoyote ambayo shetani aliandika, Kama kuna kesi yoyote iliandika, leo tunasema imefutwa. Biblia inasema nini? Ya kwamba Yesu akafuta. Wakolosai 2:13-14, akafuta. Haleluya. Akaigogomezea msalabani. Akadisarm principalities na power mpaka akawafanya kuwa kicheko. Sasa tuna deal na adui, hana nguvu, hana uwezo. Oh, saa ingine wandugu na dada waombezi, kanisa hili na waombezi, we approach maombi ni kama tunabegi shetani. Leo hata language ita change. Tunamwambia kile kilipolipwa na Yesu hawezi kutulipisha sisi. Sisi ni watu wako huru. We are coming here with a legal document. We are moving around with a legal document. Hata mambo ya kinyumbani yale ambayo mashetani yameshikilia, tunasema hayatakuwa past kwa watoto wetu. Tunakataa, tunakataa. Kama kuna mashtaka shetani alikuwa nayo, tunamwambia arudi msalabani. Arudi wapi? Arudi wapi? Arudi wapi? Arudi msalabani. Oh, hallelujah. Hata kama unaona ni kama ati bado, si bado, kwisha. Kwisha. Biashara yake tumeharibu. Mapepo ameandikwa kwa kandarasi, tunamwambia you are jobless. Finish. Not at Mizpah. Yes. Naamini wiki hii wandugu na wadada kutakuwa na lot of wonderful deliverance in every area of your life. Sababu maandiko ya shetani yalifutwa. Yalifutwa. We are celebrating sababu hana maandiko, hana hukumu. Hata kama alitembea na kitabu, alitembea na kitabu kimeandikwa Musa, kwa Mungu hakukuwa kitabu cha mashtaka. Shauri yake, akaenda na kitabu yake, ataenda motoni na kitabu yake. Musa akaenda kwa Mungu. Haijalishi tena anasema nini juu ya maisha yako. It doesn't matter. It doesn't matter. It shall not apply. It shall not apply. Kwa hivyo ile mambo tumeombea, tukaombea mambo haya ya kinyumbani, bado tunaona kama iko. Hiyo ni maandiko ya shetani. Imefutwa. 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 Sisi hatuwezi kuwa frustrated na mapepo. Hatuwezi kuwa frustrated na mapepo sababu deni yetu ya dhambi. Hallelujah. Deni ya dhambi ilifanya nini? Ilimalizikia wapi? Kama uko hapa unasumbuliwa na maandiko na ma statement ambayo inakufuata kama character, zingine zinaitwa weakness, ati ni family weakness. Mimi niko na family weakness ya usherati, niko na family weakness ya nini? Ya ulevi, ya uongo, ya wizi. Jua ya kwamba ililipwa. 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 Sisi ni kutangaza, tunatangaza ya kwamba deni yote, na Biblia inasema ikapasuliwa pasuliwa, ikagogomezewa msalabani. Alafu Yesu akashangilia, akasema wewe ni bure, bure kabisa. Hauna uwezo, hauna nguvu, wewe ni bure. Leo tunatembea katika uhuru wa Bwana. Wacha tutangaze, hata magonjwa ya ukoo hayatatuguza. Tunatangazia mapepo wiki hii, tunatangazia mapepo magonjwa ya kifamilia yanaitwa familia. Mimi si wa hiyo familia, mimi ni wa familia ya Yesu iliyolipiwa gharama, iliyolipiwa gharama. Wengine wanaita ati ni family weakness. Tunasema kwangu hakuna weakness, kwangu hakuna weakness. Ililipwa. Mimi singeweza kulipa, Yesu alilipa. Oh, hallelujah, hallelujah. Angalia ya kwenu, ihesabie, ihesabie, uitangazie, yangu imelipwa. Rapakaraba, repelebe shalabalaba selebelebe, raparaba shelemeleme antolobo shalabalaba, raparaba shelebelebe antalama, rapakaraba. Wacha ushangilie, wacha ushangilie neema hii, wacha ushangilie uhuru huu, wacha ushangilie uhuru huu, wacha ushangilie uhuru huu. Nasema tushangilie uhuru huu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha tufurahie. We are celebrating the risen Christ. Si Yesu aliye kaburini. Raparaba salaba. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Biblia inasema, and having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Akawadungilia msalabani, akawachekelea. Hata wewe anza kazi ya kuchekelea shetani. Mwambie kazi uliyofanya ni bure kabisa. Matendo uliyofanya ni bure kabisa. Hautafaulu. Hata maisha yangu hautafaulu. Hata kule ulinikosesha njia hautafaulu. Hautafaulu. Hata kwetu nyumbani hautafaulu. Hata katika huduma hii hautafaulu. Haleluya. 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 Kwa sababu gani? Warumi 8:11 anasema mwili huu Yesu alipofufuka kutoka katika wafu akatufufua ndani ya Yesu Kristo, akahuisha mwili huu. Haleluya. Akauhuisha, akauleta level ya kiroho ambayo unatambulika katika ulimwengu wa kiroho, na hapa duniani tunatambulika. Haleluya. Angalia hiyo scripture. Yeye aliyemfufua Yesu atahuisha miili hii yetu. This mortal body will be brought to a level in this world, not to the world to come, in this world. It shall be brought to a level of Jesus. We shall be brought to a level of the Holy Spirit. Wandugu na wadada, I believe in Jesus' name. I want to be radical. You are not a normal human being. You are a spirit-filled human being. You are not a normal human being. Sin can never be found in your life. Lazima tukatane nayo kabisa. Tukatane nayo kabisa. Sababu damu ya Yesu ilitiririka pale msalabani, ikatuosha, ikatukubalisha kuwa watoto wa Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunashangilia kwa sababu mili hii imekombolewa. Mili hii imekombolewa. Mili hii imekombolewa. Mili hii imekombolewa. Wandugu, mili yetu imekombolewa, mawazo yetu imekombolewa. Ndiposa Isaya 44 inasema ya kwamba no weapon formed against you shall prosper from today, from this time. Kwa hii imani, no weapon formed against you shall prosper. I'm sorry. And every tongue which rises against you in judgment or to accuse you, you shall condemn it. Hata mapepo wakisema, condemn them. Wanadamu wakisema, condemn them. Wakiharibu biashara yako, condemn them. Wakiharibu mwili wako, condemn them. Wakiharibu ministry yako, condemn them. We are in the business of condemning kazi ya shetani. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila pepo yajiinuaye kinyume na haki na ukweli wa Bwana, tunamtangazia ni mkosaji, ni mkosaji, ni mkosaji, amekosea njia. Tunatangaza jina la Yesu, tunatangaza jina la Yesu, tunatangaza jina la Yesu, tunatangaza jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekuja kuwatangazia baraka na neema katika wiki hii ya kushangilia Yesu aliyefufuka, yeye aliyemwaga damu. Oh, haleluya. Hiyo damu iliyomwagika ina nguvu mpaka leo, ina nguvu mpaka leo, ina nguvu kama mpaka leo. Hiyo damu yote aliitia jina la Yesu itamtakasa, itamtakasa. Rapakaraba shikaraba shalabasha. Leo katika jina la Yesu, kila mmoja wetu jitoze katika kisima hicho cha damu iliyomwagika msalabani. Hiyo ndio ilituqualify kuwa wana wa Mungu. Hiyo ndio ilituqualify kuwa watoto wa Mungu. Hiyo ndio ilituqualify. Hallelujah. Ya kwamba tunaweza condemn shetani na nguvu zake zinakosa njia. Thank you Lord. Thank you Jesus. Inua mikono yako leo. Kama kuna mapepo ambayo hujaribu kuongea kinyume na maisha yako, tunayatolea ushuhuda. Kuna damu iliyomwagika msalabani ikatiririka kama kijito ambayo ina uhai mpaka leo.
Tunaitangaza katika jina la Yesu na kusema in the mighty name of Jesus, imekukubalisha kuwa na uhai wa Mungu. Biblia inasema uhai uko katika damu, na leo katika jina la Yesu, damu iliyomwagika msalabani ina uhai wa Mungu. Leo natangaza uhai wa Mungu katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Leo natangaza katika maisha yako kuwa na ushindi katika level ya kiungu in the mighty name of Jesus. Wiki hii natangaza utakaso, utakaso wa damu ya Yesu Kristo katika biashara yako, katika mwili wako, katika kazi yako. Natangaza uhai wa damu hiyo inayonena mazuri kushinda ya Habili. Leo nasema inene mazuri juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Karapu shalaba. Wiki hii nanenea magonjwa uliyoyapokea kupitia chembe chembe za damu, that is your genes, kutoka kule ulizaliwa, kule ulioa, kule uliolewa. Leo katika jina la Yesu tumekuja kutangaza damu ya Yesu iliyotuokoa ina uwezo wa kusafisha mashtaka ya magonjwa haya yote. Leo inua mikono yako, sababu najua hakuna nyumba haina kufuatwa na mapepo kupitia genetic, either ni bad character, either ni katika magonjwa ama mambo mengine. Leo nakuja kusema, kutangaza utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Natangaza utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu iliyokuosha kutokana na dhambi ina uhai wa kukutenga na magonjwa na maradhi. Rapakarabo. This will be your week of crossover in the mighty name of Jesus. Uta crossover kutoka katika level ya condemnation na kuingia katika level ya uhai wa Bwana Mungu in the name of Jesus. Wiki hii damu hii naitangaza kwa watoto wako walio mbali, watoto wetu walio mbali, wale hawajaokoka, they are beneficiaries of this blood. Wale bado wanateswa na shetani na ulevi na dawa za kulevya, wamefungwa na pingu za shetani. Tunawatangazia, tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kupull down kila shetani ajiinuae, kila mapepo yajiinuae. In the mighty name of Jesus, tumepewa nguvu na mamlaka ya kupull down manyumba zao, stronghold zao. Leo saa hii nisaidia kuinua mikono na kusema saa hii tunaomba nguvu za Bwana zipenye manyumbani, zimepenye barabarani, ziwalocate mahali waliko, wawe located, wawe located. Hizi nguvu zikatakate minyororo ya shetani ndani yao. In the name of Jesus, tunawatangazia wokovu, tunawatangazia wokovu, tunawatangazia afya njema in the name of Jesus. Rapakarabo shalaba, raparaba shalaba, rabaraba saraba, karapur sulaba selebe. Hallelujah, hallelujah. Receive your miracles right now. Wale wako hapa katika hii sanctuary, wale wanatazama katika television, pokea, pokea uponyaji wako. Damu ya Yesu Kristo ambayo tunatangaza imekukomboa, imekuponya. In the mighty name of Jesus. Natangaza tutaona relatives zetu wakiokoka wiki hii, marafiki zetu wakiokoka wiki hii. Nyumba hii itajaa watu wa kuokoka in the mighty name of Jesus. Pale unafanya kazi, watu wataokoka, majirani wako wataokoka. Damu ina uwezo wa kuokoa in the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.